Hapa Bwana anakuwaga amenipatia ujumbe wa mtu mahali hapa, na yule amefika, wewe umefika, wewe ndio Mungu ametuma kwako. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Wewe umefika hapa, wewe ndio Mungu amenituma kwako. So mimi sifikiri yule hajakuja leo, mimi nimetumwa kwako nikuambie vile Mungu anataka, na nafikiria Mungu anataka kukutana naye kwa njia nyingine siku ya leo. Na wacha tuombe kwa sababu ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa siku ya leo napoenda kuachilia neno lako mahali hapa. Mimi ni chombo tu Bwana, ukanitumie siku ya leo kwa ajili ya maisha ya watu wako. Nakamata kila fikra na kila wazo na kila elimu inayoweza kujiinua kinyume cha mapenzi yako Bwana, na tiisha chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Kupitia hili neno Bwana, watu wako wabarikiwe, watu wako wakujue na waweze kuelewa zaidi, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mumebarikiwa siku ya leo na mnangojea Mungu? Haleluya, praise the Lord. Nataka kuongea kuhusu kurejesha kilichochukuliwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu alipoteza kitu mahali hapa? Ai, kuna mtu alipoteza kitu mahali hapa? Kuna mtu amepoteza kazi mahali hapa, ama pesa ama marafiki? Siku ya leo niko na ujumbe kurejesha kile kilichopotea. Kitabu cha First Samuel 30 verse 1, wakati ambapo Daudi anauliza Mungu vitu zake ambazo zimechukuliwa na maadui, kama atazifuata asirejeshe. Hebu nisomee mahali pako.
Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza.
Aha, nasemaje?
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
Aha.
Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa, watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka.
Aha.
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka.
Amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Daudi akawa ameenda vitani, lakini Daudi kurudi nyumbani alipata adui wamekuja na wamebeba. Bwana asifiwe sana. Ama wameiba, wameteka nyara, kondoo zake zimeenda, familia yake imeenda, na hata wale wanajeshi ambao ameenda nao kazini kurudi nyumbani wakapata kondoo zao zimeenda, familia zimeenda, wakajiangusha chini, wakaanza kulia, wakamlilia Mungu, wakahuzunika. Lakini kulia kwao kulifika mahali ambapo ililazimisha kwamba Daudi aulize Mungu, hii kilio tutawezaje kupata kile kimepotea? Na ndio ukisoma pale chini, Daudi akamuuliza Mungu, nifuate, tufuate hao maadui wameniibia, niwafuate. Yaani kuna mtu amekuja kwako akafungua kondoo zako, ulikuwa umeenda mbali, ukapata zimefunguliwa, ama umelala ukaamuka asubuhi ukapata zizi lako la kondoo, mlango uko wazi, Sasa time ya kulia imefika mwisho. Sasa amka, hebu fuata hawa watu, utawapata. Haleluya! Utawafuata kwa barabara yenye wamepita, utawapata na utarejesha vitu zako zote. Siku ya leo tunataka tufuate waliotuchukua vitu zetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. So David akaanza kufuata, akachukua jeshi lake, wakafuata maadui mpaka wakapata vile vitu walikuwa wameteka, wakarejesha kila kitu. Haleluya! Nasema namna gani? Kama kuna mtu yeyote kwa ibada hii ambayo kuna kitu ulipoteza katika maisha yako, kuna heshima ulipoteza katika maisha yako, haleluya, kuna pesa ulipoteza, kuna familia ulipoteza, nasema siku ya leo ni siku ya kurejesha, maana nasikia sauti ya Bwana ikisema ya kwamba fuata adui, utampata na utarejesha kile alichukua chako. Kuna watu wanaamini kurejesha siku ya leo. Haleluya! Si kuna kitu kilichukuliwa. Unajua, wakati ambapo tumeibiwa, watu wengi sana tunalia, na wakati unalia na umelala mahali pamoja ukilia, hauwezi pata jibu. So Daudi akaambiwa na Mungu, wewe amuka, fuata maadui urejeshe. Nasema chochote kimeibiwa kwa Arise and Shine, in the name of Jesus, this year I command in the name of Jesus, maadui popote wameenda, hata kama wajafika mbali, tunawatumia utisho, tunarejesha chochote walichukua. Haleluya! Nasema hata kama ni biashara zako, hata kama ni mtu alipromise kazi, akwambia utaona kazi leo, ulipoenda ukasikia mwingine amechukua, ni kuibiwa uliibiwa. Natangaza chochote kiliibiwa, Bwana hodari wa vita, kwa jina la Yesu Kristo ninaamurusha watu warejeshe kwa ibada ya leo. Ningekuwa wewe, kama utanipata katika ujumbe wangu, haleluya, utatoka hapa kwa umerejeshewa. Kama utaingia kwa ujumbe wangu vizuri, utaanza kuangalia maisha yako, utaanza kuona ni nini kile ambacho nilipoteza. Haleluya. Daudi akalia, akaona ya kwamba kile tumepoteza, tumepoteza vitu za dhamana. Kitabu cha Mathayo, Matthew 12 verse 29, tuweze kuangalia Yesu akiongea kuhusu wakati ambapo mtu anapoteza. Hebu tusome hapo. Thank you, Jesus. Matthew 12 verse 29.
Inasema hivi: ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Aha. Wakati ambapo adui anakuja kuiba ama achukue kile ambacho uko nacho, tunaona Yesu akisema kwamba ndio mtu aweze kunyang'anya kile uko nacho, number one, anakufunga kwanza. Haleluya! Ndio adui akuibe ama kuibia hatima yako, kile alifanya ya kwanza, alikufunga kwanza. Anaweza kufunga na mambo kadhaa. Haleluya! Anaweza kufunga na shida, magonjwa ama dhambi ama chochote kile atatumia akufunge, akushike. Anajua akisha kufunga, ati mtu mwenye nguvu kama amefungwa, vitu zake zinachukuliwa za kiangalia. Haleluya! Maana hawezi akajitetea, umefungwa already. Bwana apewe sifa. Na wakati ushafungwa ndio utaona zikienda, lakini hauna uwezo wa kuzirejesha. Unaona hii kazi imeenda, lakini hauna uwezo wa kurejesha. Haleluya! Unaona hii familia imekwisha ikaisha, hauna uwezo wa kurejesha. Kwa sababu gani? Umefungwa. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa umefungwa utanyang'anywa Leo ya kwamba hata kama ulikuwa umefungwa, maandiko yanasema kwamba aliye na nguvu, haleluya, Bwana apewe sifa, aliye na nguvu. Na kwa sababu tuko na nguvu za Roho Mtakatifu, hata kama kuna jela ambayo walikufunga kwanza, kuna madeni walikufungia ndani, kuna dhambi walikufungia ndani, leo nimekuja kuamrisha uachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, uanze kurejeshewa. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo kila jela ambayo nimekamatwa, nikafungwa ndani, nikanyang'anywa vitu zangu, nimenyang'anywa amani, nimenyang'anywa furaha. Nasikia kuna mtu ambaye hajachoka, sema nini? Sema kwa imani, Bwana Yesu, kwa kila jela, jela ya ufalme wa giza penye walinishika, wakanifunga, wakaninyang'anya mali, wakaninyang'anya amani, wakaninyang'anya neema, siku ya leo ninavunja milango ya jela, ninatoka ndani ya jela katika jina la Yesu. Ninakataa kukaa katika utumwa. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Tunarejesha chochote kilipotea, chochote kilipotea. Yesu anasema ya kwamba mtu mwenye nguvu, yule ambaye mtu atakunyang'anya kwanza atakufunga. Kile shetani hufanya ndio hii. Shetani huwa anaangalianga naweza tumia nini kushika huyu mtu, nimfunge kwanza asiwe na uwezo. Haleluya! Ndio kama ni shida niingize kwake, kama ni watoto nianze kuwachukua, kama ni familia nianze kuchukua. Kwanza shujaa nimshike, nimfunge. Kuna mashujaa walifungwa, kuna mashujaa wa familia walifungwa. Haleluya! Kuna mambo inaingia katika nyumba yako, lakini shujaa hapo anaangalia hivi, but hana uwezo wa kuweza kupigana vita. Nimetuma kufungua shujaa siku ya leo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nimetuma nifungue shujaa siku ya leo. Kuna shujaa ambao wanaona mambo inaharibika, anajua kabisa hapa panapaswa kuenda hivi, lakini hana uwezo, maana alishikwa akafungwa. Ninasema hata kama mtu umekatwa, utachipuka tena. Hata kama mtu umekatwa, utachipuka tena. Haleluya! Kuna mambo shetani huwa anatumia kushika mtu ndiye amfunge. Shujaa huwa wanashikwa, devil anajua penye uwezo wao uko. Haleluya! Na anajua penye weak point yao iko. Bwana asifiwe sana. Shetani akitaka kushika kufunge, jambo anaweza kafanya ndio hili, ataleta kwanza kati yako na Mungu mkosane. Bwana asifiwe sana. Mkosane kwa njia aina gani? Kuna mambo ambayo Mungu hataki ufanye, utakuta wewe unayafanya, temo unayafanya, mnakosana nani na Mungu. Shetani anakushikia pale, anakufunga. Mwenye nguvu ndio umunyang'anye, ni lazima ufunge kwanza. So devil anaweza tumia shida ama uovu ama dhambi akushike akufunge, ukuwe mtu bure sana. Haleluya! Tumeona Samson, Bwana apewe sifa, wakati alifungwa na adui, adui alikuwa anamtumia kwa njia anataka, enda utumbuize watu. Haleluya, enda ufanye kitu fulani, maana amemfunga. Lakini kuna wakati nywele ilimea. Haleluya, Bwana sasa tena ushike message yangu vizuri. Kuna wakati ambapo ukisikia Bible inasema hata mtu ikatwa unaweza chipuka tena. Kuna watu ambao walikatwa, lakini siku yote kuna ujumbe kwako ya kurejeshewa tena kile ambacho ulipoteza. Haleluya! Alipomalizwa Anamweka hapo awatumbuize mahali pale, sababu nguvu haziko tena. Kuna kitu iliibiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu iliibiwa. Lakini akiwa hivyo, nashukuru Bwana kwa sababu alikuwa ndani yake, akaambia Mungu, nipatie chance nyingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu nipatie chance nyingine, ijapokuwa maadui hawajui ya kwamba huyu mtu ni kulia analilia Mungu, wanaendelea kumtumia kwa njia ambayo haifai, lakini jamaa ndani yake anaambia Mungu, nipe chance nyingine. Ogopa wale watu wa next chance. Bwana asifiwe sana. Mawe itakuangukia. Haleluya. Kama aliua wa kwanza, alikuwa anaua watu 100, basi next chance ataua watu zaidi ya 1000. Na wakati maandiko yanasema kwamba ikafika wakati akasikia na zile nguvu zimeanza kurudi, na akasema wakati umefika, mtajua ya kwamba sikuwa mjinga, nilijua ya kwamba mumeniweza na nguvu zimerudi. Kile alifanya, alitingiza ile misingi penye walikuwa watu waliua walikuwa wengi kuliko wale aliua pale mwanzo. Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa na kwa wale watu ambao shetani kuna kitu aliiba ndani yako, nakwambia ni wakati wa kufuata na kurejesha, na ikiwa utapata utakuwa historia ingine. Ulikuwa na historia ya shida, lakini wakati Bwana anapokurejeshea watasema ameinuka tena. Haleluya! Sijui kama kuna mtu namsaidia hapa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu nasaidia hapa siku ya leo. Hebu sikia tu, huyo jamaa miaka kadhaa amekuwa mtu ambaye watu wanaunda sherehe, wanamwambia kuja hapa, ulikuwa mama mwimbaji, kuja hapa tutumbuize hapa. Haleluya, imba nyimbo za dunia mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa mhubiri, sasa kuja hapa tuutumbuize. Sababu gani? Tunajua ya kwamba already tuliteka nyara, tukaiba neema, tukaenda nayo. Sasa tumekubadilisha ufanye kazi yetu. Kuna watu saa hizi ni watu wakubwa sana, lakini waliibiwa. Na juu waliibiwa, saa hizi shetani anawatumia kwa biashara zake. Haleluya. Unapata mtu alikuwa na neema kubwa, lakini neema imegeuzwa. Unampata kule Gikomba, mambo anafanya kule kwa stage, mambo anafanya kule, na unakuta kwamba ile bidii alikuwa nayo katika ufalme wa Mungu, akienda upande wa Mungu hana hiyo impact, lakini akirudi upande wa dunia hata anashangiliwa sana. Mpaka unasema hey, ni kama kipawa yangu inakuanga hivyo ya kufurahisha watu duniani, lakini kuibiwa aliibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku atakapojisikia najua ya kwamba ijapokuwa na siaga ngano ya Wafilisti wamenikamata, najielewa ya kwamba makusudi ya Bwana haikuwa hivyo. Najua ya kwamba wakati mtu umekatwa, bora haujang'olewa, mizizi bado iko ndani. Ukikata hapa, ikichipuka haitachipuka mti moja, itachipuka kadhaa.
Haleluya. Niliona historia kingine mahali kukapatikana kwamba kuna askari anafanya kazi kwa mjengo na amepatoka mtu wa mkono, so anakoroga tu pale, na kumbe kuna watu wamemjua, akatafuta akapeana historia yake. Wakati alirejeshwa kazini, kwanza alikuwa mkubwa, sijui kama alikuwa OCS. Wakati aliposikia habari ya kwamba wewe leo tunakutafuta, watu wakamtafuta kwa mjengo wakampata, akaona gari imekuja imesimama, akaona watu kutoka mahali pale wamevaa vizuri, wakaenda kwa mjengo wakapata jamaa amevaa matambara, ako na kijiko mahali pale. Yaani alipoteza kazi kitambo sababu ya ulevi. Hey, si kama mnanielewa. Akiwa mahali pale kwa ulevi wake, alipopoteza kazi akafika mahali akaelewa pombe ni mbaya, akaachana na pombe. Sasa katika kazi ya kibarua akasikia ameambiwa, fulani, tumekuja hapa kwa sababu yako, tukurejeshe kazi. Na wakatoa picha yake hivi. Unajua hata foreman na walikuwa wanafanya kazi mahali pale wote, walipoona zile saluti anapigiwa hivyo, jamaa anapigiwa saluti, haleluya, na baada kuna matambara ya mjengo. Bwana asifiwe sana. Kila mtu alimheshimu kutokea mahali pale, akaingiza kwa gari na akarudisha kwa ofisi. Nasema hata kama umevalishwa matambara ya aibu, hata kama umevalishwa matambara, lakini kiroho kama utajielewa ukarejeshwa na Bwana kwa ofisi yako, heshima itakuwa maradufu. Alibaki na matambara saa hizo, lakini kwa sababu adui zake hata waliokuwa wanampigia kelele mahali pale wamejua kumbe huyu mtu ni mtu mkubwa, walianza kumwangushia saluti, waanze kuangushiwa saluti. Siku ya leo chochote ulipoteza, nasema urejeshewe. Leo tunafuata adui, tunarejesha neema ambayo iliondoka, pesa ambazo ziliondoka, biashara ambazo ziliisha, zile ndoa ambazo ziliisha. Tunatangaza neema ya kufuata na tunarejesha watu kwa nafasi zao. Haleluya! Bwana apewe sifa. Kubali, kubali kurejeshwa. Sasa huyu mtu unapomwangalia akiwa kwa mjengo, alikuwa anapigiwa kelele, toa mawe, peleka mahali pale, anatoa haraka haraka, maana anaweza kosa kulipwa. Lakini wakati amerejeshwa, ninaona jamaa anasimama, naona watu wanamsaluti kwa sababu anajua ya kwamba hapa nilikuwa nimerejeshewa kile ambacho nilikuwa nimepoteza. Natangaza, hata kama mtu ulikatwa, waweza chipuka tena. Haleluya! Mtu asikudharau, mtu asikudunishe. Wapendwa, naongea na watu ambao mulikuwa na kazi mzuri zikawa zimeisha, ulikuwa na ndoa mzuri ikawa haiko. Nimetumwa na ujumbe ya kwamba usikufie hapo, tufuate adui, anarejesha leo, na anaporejesha heshima yako itarudisha mahali ilikuwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana apewe sifa, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao hufurahia sana hata mwanguko wako kwa kazi. Haleluya! Lakini hawajui maandiko inasema mwenye haki atainuka tena. Hiyo biashara itainuka tena, hiyo huduma itainuka tena. Oh, haleluya! Nakataa kufa moyo, nimekuja kutia wale ambao Mtu ambaye amerejeshwa kazi, haleluya, hata kama alikuwa na madeni ya duka, haleluya. Nafurahishwa na hii neno, mtu ambaye amerejeshwa kazi. Angalia huyu askari alikuwa anakula pale kideri na anakula kidogo, kwa saa kula zaidi, hata mshahara wake utakatwa. Ambia, uliza mtu, unasikia kama uliibiwa ama uko sawa? Mwambie kuna mahali ulivutwa nyuma, ulikuwa unashika pesa, ilienda wapi? Ulikuwa unavuka unaenda mpaka na ndege kwa mataifa, ulikuwa na maono. Kuna wamama ambao walikuwa na maono, hata kibeti ulikuwa tembea nayo ilikuwa ni ya pesa mzuri, lakini uliibiwa. Siku ya leo hata hauna, na kama uko nayo ni ile ya bei rahisi, na kurudisha kwa nafasi yako, na kurudisha kwa nafasi yako, na kurudisha leo. Nimetumwa na Bwana Yesu kuwarejesha kwa nafasi ambazo adui aliwaondoa. Rejea. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa. Kuna wimbo wewe naimba, usifurahi juu yangu e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Ambia adui yako, hata unapoona hii nyumba yangu, haleluya, unapoona nyumba yangu hakuna chakula, unapoona nyumba yangu hatumeshindwa na kulipa leo, unapoona nyumba yangu tunakula kwa madeni, unapoona watoto wangu wanafukuzwa shule, usifurahi juu yangu wewe adui. Aliye na kesho yangu ni Jehova, na kesho ni bora kuliko leo. Kesho ni bora kuliko leo. Usife kwa barabara, usikufe moyo. Bwana kaambia Daudi, fuata adui, utarejesha. Na mimi nasema kile ulipoteza tunafuata leo na tunarejesha, tunafuata leo na tunarejesha. Wamama wafuate mali zao, wazee wafuate mali zao, hata vipawa, hata waimbaji, tunafuata, tunarejesha, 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 tunarejesha. Haleluya, haleluya! Bwana apewe sifa. Kuna watu ambao walitumwa na adui, na sio kila mtu anakuwaga rafiki yako, sio yeyote anakuchekesha ni rafiki. Haleluya, Bwana apewe sifa. Kuna watu ambao wana mission, kuna watu wanakuwaga wametumwa ya kwamba lengo lake akuje aibe hicho ambacho uko nacho ili ubaki bure, ndio kuwe mtu wa kawaida, uanze kutumbuiza wa Misri, uanze kusiaga ngano ya Misri. Lakini kuna mwingine ametumwa, anaitwa Yesu Kristo, kurejesha chochote ambacho kilikuwa kimeibiwa na Wamisri. Na kama ni wewe unaweza sema, Baba, niko mahali hapa, najua umenitazama leo, ninaomba nikarejeshewe kwa jina la Yesu Kristo. Hatutakubaliana na shetani. Ile wimbo ya shida usikubali kuimba. Adui angetamani uishi kusema nilikuwa na pesa, nilikuwa. Mwambie sema hiyo wimbo tena. Ni wakati wa kurejesha, niseme nimerudishiwa. Kuanzia leo nabadilisha wimbo, nasema wimbo itakuwa nimerejeshewa na Bwana, nimerejeshewa na Bwana, nimerejeshewa na Bwana. Kama kuna mtu anaamini, sema yeah! Nimerejeshewa na Bwana. Wale watu wamerejeshewa kazi, hata Hujanilipa 100 yangu ya duka. Huwezi kumhusisha na hiyo. Hapana. Sababu anajua mshahara, payslip inakuja, mshahara nikipokea nitakulipa nikusaidie, kwa sababu huyo alikopa hakuwa mimi, ni roho ilikuwa imetumwa ndani yangu ya shida, na Bwana ameiondoa, nimerejeshwa kwa nafasi yangu. Mtakopesha mataifa. Haleluya! Na ikiwa unaamini urejeshewe siku ya leo na urejeshewe dakika hii kwa nafasi yako. Rejea kwa nafasi yako, rejea kwa nafasi yako, rejea kwa nafasi yako. Haleluya! Rejea kwa nafasi yako, rejea kwa nafasi yako. Kuna mama ambaye anakaa chini anaangalia maisha niliyokuwa ninaishi, sijui kulienda aje, sijui pesa zilienda wapi, lakini nimekuja kusema kuna urejesho wa pesa zako, kuna urejesho wa kazi yako. Kuna mzee ambaye anasema nilikuwa nimeajiriwa kazi mzuri, watu wakaniinukia, watu wakanipangia maneno, wakaniekelea maneno, nikafutwa kazi. Sasa usiimbe hiyo wimbo tena, ni wimbo ya urejesho. Unarejeshewa nafasi yako, unarejeshewa nafasi yako. Nasema Bwana anarejesha hiyo nafasi. Nasema Yesu anarejesha hiyo nafasi, hiyo nafasi, hiyo nafasi, hiyo nafasi. Makarabashatabakara. Wakati Jona alipokuwa amekosea Mungu, haleluya, Jona akajua ya kwamba hii meli ndio ifike mbali, wacha mimi nijitoe mhanga nikufe, watu wafike. Haleluya. Kuna watu walimshika Jona, wakashika Jona vizuri, wakatupa Jona ndani ya maji, wakajua yule ametupwa kwa bahari hawezi akapona tena, atakunywa maji akufe, atakuliwa na samaki afe. Lakini hawakuelewa Jona alikuwa anaambia Mungu, najua sauti yako ilikuwa niende Nineve, nikaenda Tarshishi. Kwa hivyo Bwana nisaidie, ukinipea hii chance nitaenda kule Tarshishi, Nineve. Haleluya. Aliporushwa ndani ya mto, najua kwa ile meli huenda kulikuwa na mizigo yake, maana meli ilikuwa imebeba watu wengi, nguo zake zilikuwa hapo, bagi zake mahali pale. So walipomtupa waligawanya vitu zake, walizigawanya, maana ameenda, hawezi patikana tena. Lakini samaki akambeba Jona, akamumeza. Bwana akaambia samaki, usitafute huyo mtu, usitafune huyo mtu, usitafune yeye, usitafune. Nasikia sauti ikisema usitafunwe na yeyote. Nasikia sauti ya Bwana, usitafunwe. Haleluya. Jona akiwa kwa tumbo ya samaki anasikia kupumua, ninapumua. Akijishika anasikia kweli bado niko hai, lakini zile hali niko ndani yake ni hali ambazo mwanadamu wa kawaida hawezi kupumua. Unapumua, kuomba unaomba, haleluya, unatembea, lakini ndani yako wewe unajiuliza, Mungu, niko wapi? Jona anajiuliza, niko wapi? Nasikia niko hai ndio, lakini mawazo yote imetoshea ndani ya samaki, ujuzi yake yote imetoshea ndani ya samaki. Hawezi fikiria zaidi ya mahali pale, maana samaki imemwekea ukuta. Lakini Bwana ameiambia usitafune, maana hata mtu ukikatwa utachipuka tena. Mimi ndio hupeana uhai na mimi ndio uhifadhi.
Samaki tafuna, tapika Jona sasa, wacha aondoke. Jona kutoka akahubiri. Ile ujumbe aliachilia haikuwa ya kawaida. Haleluya. Lakini kule Tarshishi waligawanya nguo zake wakienda. Maadui zako wanaweza kuwa walikuwa wanaongea kwa nafasi yako vile wataishika. Sema kuanzia leo waanze kuaibika. Sema nikiwa kwa hii kiti, nikiwa kwa hii madhabahu, kuanzia dakika hii ninaamurisha penye wako hiyo nafasi walitaka niondoke, wakalie, hawataiona. Sema nimekalia vizuri sasa kwa sababu ya Yesu Kristo. Haleluya. So Jona, tuseme siku moja Jona ametembea kule Tarshishi, na huenda kulikuwa supermarket kama hii hapa inaitwa Gasmart. Sasa Jona akitokea pande hii, kuna mtu mmoja anatokea pande ile na amevaa nguo ya Jona moja, waliogawanya nguo zake. Alafu wakutana Jona safari moja, ni yeye ama sio yeye? Haleluya. Jona naye, na hizi nguo si ni zako? Yaani mlijua nilikufa, mkagawanya nguo zangu. Haleluya. Hivyo ndivyo wataka kusema. Watakutana na wewe. Kuna watu kwa mwaka huu katika maeneo, katika miji, katika street, watakutana na wewe, watakutana na wewe, watauliza ni ndoto ama ni ukweli, ni yeye ama sio yeye. Nilijua aliisha, nilijua amefilisika. Utawaambia hata mtu ikatwa unachipukaga. Jehova amekuja, ameniweka mahali pa juu. Haleluya, haleluya. Walikuacha ukikula kwa madeni, watakutana kama unakula vizuri. Na ndio sababu wakati mwingine watu kuacha usiliange sana. Haleluya, haleluya. Ndio sababu sometimes tunajaribu sana, unakasirika, Bwana, Bwana, huyo ameniacha, huyo ameniacha, wacha waondoke kidogo. Jehova ondoa aibu, Jehova kurejeshe, Jehova kupange tena, ili wanapokuja watachanganyikiwa, watachanganyikiwa. Haleluya, haleluya. So sio kila mtu unapaswa kufuata, wengine usifuate. Wewe pia ushauri ufuate, endelea kulilia Jehova. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Huenda wamekuacha sababu unawasumbua na simu kila wakati, nikopeshe, nisaidie. Bwana akasema wacha waende ndio uone msaada, sababu hautalala njaa, utakula na utashiba na utakula kwa mikono yao, na ndio watakaporudi watasema uko na Mungu, uko na Mungu, uko na Mungu, uko na Mungu. Nasikia furaha ya Bwana, nasikia kuna wamama wamerejeshwa kwa nafasi zao, kuna wazee wamerejeshwa, kuna watumishi wamerejeshwa. Ayayayaya, nasikia kuna neema Bwana ameachilia mahali hapa. Haleluya. Kuna kitu moja nimejifundisha katika maisha haya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Rafiki yako ni Mungu. Praise the Lord. Haleluya. Rafiki yako ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna wakati ambapo unaweza wachwa, kuna wakati ambapo unaweza dharauliwa, kuna wakati unaweza fika mwisho. Jona penye alikuwa na Mungu tu, alikuwa na Mungu.
Mume wako akose kuelewa, mke wako akose kuelewa. Elewa katika samaki, tumbo ya samaki, sauti inasema mbinguni ya kwamba msitafune yeye, msitafune yeye, msitafune yeye. Kuna revival, kuna revival ya Nineve anaenda kupeleka. Haleluya! Kuna revival ya Nineve sana, watakuondokea tu, lakini kumbe ni kwa kusudi la Bwana, anataka kutengeneza. Inua mkono, sema Bwana, nimekubaliana na neno lako. Sema nimekubaliana na wewe, kila mahali penye nimewekwa, kama ni kwa tumbo ya samaki, kama ni kunyang'anywa nimenyang'anywa, ninaomba leo kwa ibada, ninatoka hapa na urejesho, ninatoka hapa nikiwa nimerejeshwa, nirejeshwe kwa ofisi yangu ya kiroho, nirejeshwe kwa baraka zangu. Wai Jehova, nirejeshwe kwa heshima. Baba, nirejeshwe kwa neema, nirejeshwe kwa kibali. Wakati Yona kama alikutana watu wamechukua vitu zake, huenda wamechukua mali yake, wamegawanya vitu zake, wakamuona ndio huyo. Ninajua hata kabla ya Yona kuambia ni nini, waliangalia tu, hebu sikia hii, kabla hata waambie ni nini ule mama, ni nini ule mzee, ni nini yule kijana, walipomwangalia tu wakakumbuka vitu zake zenye walichukua, sababu walijua ameisha. Walianza kushikwa na wasiwasi, walianza kutetemeka ndani yao, walianza kukosa amani, sababu wamejua ameamka. Wakati Yesu alipozikwa kwa lile kaburi siku ya kwanza, walijua ameenda. Siku ya pili walijua ameenda, lakini siku ya tatu naona wamama wameanza kuangalia Yesu Kristo kaburini ili waendelee kuomboleza, lakini walipoenda haikuwa wakati wa kuomboleza, ilikuwa wakati wa neno kutimia. Walipata Yesu ametokea kaburini, walipata yule ambaye alikuwa amefunikwa na mchanga, hata mchanga umemwachilia, mauti imemwachilia. Yule waliwekea jiwe nzito limepomoka, limeondoka. Na siku ya tatu akawaonekania. Nasema ya kwamba mahali popote ambapo ulikuwa umewekwa, siku yako ya tatu iwe ni dakika hizi, utolewe mahali pale sasa, utolewe mahali pale sasa, utolewe mahali pale sasa, katika jina la Yesu Kristo. Maisha mazuri ni yako, maisha mazuri ni yako, maisha ya amani ni yako, maisha ya furaha ni yako. Msikose kucheka nyumba zenu sababu ya adui. Adui alitaka uishi wa kulia, lakini majira imebadilika, hatutalia tena, ni kusifu Jehova. Naandaa mkutano wa injili hivi karibuni. Usifu Mungu mpaka machoni pa adui yako, mpaka ajue ya kwamba hadi yeye mwenyewe aumwe, kama kuna kinyongo aimunyonge yeye mwenyewe, imunyokoe na imunyonge, na umwambie niko niko na Mungu, sitaisha, niko na Jehova, sitaisha. Hey, haleluya, haleluya.
Sasa anzeni kurejesha, anzeni kurejesha, nirejesheni vitu zangu, rejesha, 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 rejesha amani, furaha, wokovu, utakatifu, amani na mali, vipawa, kibali, rejesha, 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 rejesha. Oh my God! Rabashanda baganda, Rabashanda baganda, Rabashaka bagandaba, Shaka bagandarima, Shakara baganda. Kuna nafasi za waimbaji waliokuwa wameinuliwa wakarudishwa chini, watangaza urejesho. Rabashanda baganda, Shakara bagandaba, tunarejea nafasi zetu. Kuna nafasi za wahubiri walikuwa na ujumbe moto moto, lakini wakazimwa. Atangaza urejesho. Shakarabaganda, tunatangaza urejesho, tunatangaza urejesho, tunatangaza urejesho. Ulikuwa mtoaji, ulikuwa mtu wa pesa, ulikuwa mtoaji, ukaibiwa neema ya fedha. Tangaza urejesho, warejeshe, changanya maadui, waanze kurejesha, waanze kurejesha, waanze kurejesha, waanze kurejesha, waanze kurejesha. Oh my God. My God. Bwana akaambia Daudi, ati kwa nyumba ya Daudi kutachipuka. Kuna neema zitachipuka sasa. Kuna neema, kuna neema, kuna neema. Kuna watu ambao naona watashika hii microphone, ile kazi watafanya itashangaza mataifa, itashangaza mji, itashangaza maadui. Oh, shakabaganda, shakabaganda ima, simama kwa miguu yako ukaingie kwa maombi ya kuambia maadui, rejesheni, rejesheni ribaganda la Masaya. Mwako ulikuwa na uimbaji moto moto, ulikuwa na neema, lakini waliiba. Mwambie Bwana, ninarejesha, ninafuata adui, ninafuata adui, ninafuata adui, nafuata, nafuata, narejesha. Wewe ulikuwa mtu wa kukaa chini na kutulia. Wewe ulikuwa mtu wa neema. Wewe ulikuwa mtu ambaye ukiongea watu wengi.
Uhangaike. Hiyo maisha unaishi sio maisha yako. Hiyo kuisha huna amani, unajaribu kuomba uwezi. Nasikia ndani yangu kuna watu mahali hapa ambao hata iketi chini ako na picha kilia ya kipawa chake chenye napaswa kuwa anafanya, lakini hajui nini kinamzuilianga. Kuna kitu kiliibiwa na leo Bwana anarejesha. Kuna kitu kiliibiwa na leo Bwana anarejesha. Ni watu tu walikuangalia, wakuonea wivu, wakutumania, wakatengeneza njama zao za kuenda mahali penye huko, lakini leo ni urejesho, leo ni urejesho, leo ni urejesho. Sema natoka katikati yao kwa njama zao, leo ninatoka kwa hizo njama zenye walikuwa wamenipangia za kunizuilia mahali pamoja. Ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo. My God. Oh yes. Yes, my God. Yes. Yes. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Now in the name of Jesus. Kalabashatabagada. Hey, hey, hey. Natangaza, natangaza, naachilia, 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 naachilia. Unajua katika jamii yenu ni vile unasikiaga ndani yako unaweza tumikia Mungu, sio kama wale wengine, but haujui nini kiliendelea, haujui nini kiliendelea. Hiyo pepo hapa ilikushika, ninatuma fire, moto ukuje kama radi kwa jina la Yesu Kristo, ichomeke na iondoke, ichomeke na iondoke. Natuma fire, natuma fire, natuma fire, natuma fire, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia fire, fire, naachilia moto, naachilia moto. Ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, umtumikie Bwana, umtumikie Bwana, umtumikie Bwana, umtumikie Bwana. Haya, natangaza ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu naona ya kwamba hao ndio wamebeba hizo neema na wanaachiliwa leo. Hautakaa kiwango tena. Funguliwa, funguliwa. Roho wa Bwana, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa. Vunja kamba za utumwa. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Now, there is somebody here. Kuna mtu Mungu anatafuta mahali hapa. Amebeba potential kubwa sana ndani. Hakuna kipawa kikubwa sana. Kuna mtu Mungu anatafuta. Kuna mtu Mungu anatafuta. Na naomba Bwana akupate dakika hii. Inua mikono yako, ufunge macho yako na uamini. Kama ni wewe akufikie penye uko. Oh, thank you Jesus. Baba Kristo. Kuna watu wameweshwa, waliibiwa, na sasa leo ni ibada yao ya kurejeshewa na kuinuliwa tena. Kuna vipawa inatafuta mahali hapa. Kuna watu wanafeel ndani yao ile kiwango niko sipaswi kuwa hapo, na hajui kulifanyika hivi. Ninaomba hizi nguvu za Roho Mtakatifu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu zitembee moja kwa moja.
Zimuendee mpaka penye ako na zimnyakue mahali pake. Yes, in the mighty name of Jesus. Moja kwa moja aanze kusikia ndani yake, aanze kusikia wepesi, aanze kusikia kubadilishwa. Yes my God, yes my God. Afadhali wa hii ibada wakainuliwe sasa, wakainuliwe sasa. Penye wako, penye wako, Roho Mtakatifu anatembea, anatembea. Naona anatembea mahali hapa, naona anatembea mahali hapa. Inua tu mikono yako penye uko, inua tu penye uko. Wale ambao wamesikia ndani yao ya kwamba ni mimi, atakugusa hapo penye uko, na akikugusa mambo yako itabadilika kuanzia saa hizi, yatabadilika kuanzia saa hizi. Naachilia nguvu za Roho wa Bwana, naachilia nguvu za Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea mahali hapa, fungua watu wako, fungua watu wako. Oh yes, oh yes, tembea mahali hapa, tembea, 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 tembea. Kuna mtu ambaye anaponywa, kuna mtu anaponywa, kuna mtu anaguswa. Nasikia hata kuna healing inafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu. Nakemea magonjwa yote, nakemea kila magonjwa, kila magonjwa za mwili, magonjwa za mifupa, magonjwa kila aina, out, na yakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia Bwana nguvu zako, nguvu za uponyaji, nguvu za revival, nguvu za kuinuliwa, nguvu za kuheshimishwa. Naachilia, naachilia, naachilia. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kama kuna wale ambao ni wagonjwa watokezee hapa mbele, na kama kuna mtu ambaye anasikia kipawa yangu, nasikia niko na wito ndani yangu na sifanyi nini, nakataa kuja hapa mbele, nimalize na wewe. Na oh Lord. Yes. Ukiamini katika madhabahu haya kuna neema kubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kutumia mamlaka haya nikiwa chini ya mtume ambaye ni mkubwa wangu, ambaye ameniruhusu kufanya kazi mahali hapa, nikiwa chini yake. Kwa jina la Yesu Kristo, kila kipawa kilichowekwa ndani yako na hakijakuwa kikifanya kazi, kuanzia sasa, kuanzia sasa, natangaza kwa jina la Yesu, zianze kufunguliwa, zianze kufunguliwa, zianze kufunguliwa. Yes, inua mikono yako, amini tu Bwana, endelea na kuongea na Mungu wako. Hapa si kubahatisha, unatoka na hiyo kipawa mahali hapa, unatoka umefunguliwa mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba ya kwamba kila kipawa na kila magonjwa yaliyotumwa na nguvu za giza ninaamrisha kwa jina la Yesu yaanze kuondoka, yaanze kuondoka, yaanze kuondoka, yaanze kuondoka, yaanze kuondoka. In the name of Jesus, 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 yaanze kuondoka. Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Ninakufungua kwa kipawa ambacho Mungu aliweka ndani yako kifanye kazi kuanzia leo katika madhabahu. In the name of Jesus, I set you free now. In the mighty name of Jesus. Kamba zote za utumwa, kamba zote za maadui, maandiko imesema mafuta inavuja nira, ninazikata, ninazivunja in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kile ambacho Mungu alikusudia ndani yako kifanyike kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo. Yes, yes, pokea, pokea, pokea. Na kila magonjwa yanayoweza tuma kwako, kwa nyumba, kwa maisha yako, yachomeke na yaondoke leo kwa jina la Yesu. Ninayamaliza in the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako leo. Ni leo unapokea, ni leo Bwana anaachilia, ni leo Yesu anaachilia. Oh my God, shakabaganda rebashanda baganda. Yes, pokea, pokea, pokea. Kuna mabadiliko yanafanyika, kuna kazi ya Roho Mtakatifu anafanya ndani yako. Pokea, pokea, pokea in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Continue to pray. Endelea na kuomba, endelea na kuomba, endelea na kuomba, endelea na kuomba, endelea na kuomba. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila magonjwa kwa mtoto, attack zote za shetani, magonjwa inayofuata watoto, I command now out, toka kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia uponyaji kwa mtoto, mikosi yote, maneno ya watu, lahana za watu, lahana za mababu, lahana za walio hai, lahana za wasio hai, kuanzia saa hizi, lahana za maadui ninazivunja, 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 ninazivunja in the name of Jesus. Natangaza amani kwa mtoto. Pokea amani kwa maisha yako, pokea furaha kwa maisha yako. Mashida zote za mwili zimeisha kuanzia leo, zimeisha kuanzia leo. Yes, zimeisha, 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 zimeisha kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mashida za mwili zimeisha, utakuwa bila hiyo magonjwa. Baba, ni asante kwa hii familia naifunika kwa damu yako takatifu. Nanena amani na ulinzi wako na furaha na kibali chako katika maisha yao. Wabariki Yesu na ukawainue. In the mighty name of Jesus I pray. Oh, thank you, Jesus. Jesus is the King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. My Savior is the one I know. My Savior is the one I know. Hallelujah. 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 Adonai. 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 Ebenezer. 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 Ebenezer.
Vunja mishale yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Ninamfungua Bwana kipawa ambacho uliweka ndani, kiwachiliwe sasa, kifanye kazi yako, kifanye kazi yako, kifanye kazi yako. Limitation zote ninazivunja, ninaziondoa in Jesus name, and I declare from now, kutokea saa hizi, you are free, you are free in Jesus name. Thank you, Lord.
Jesus is the King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. My Savior is the one I know. My Savior is the one I know.
Hallelujah. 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 Oh yes, my God. Hallelujah. Naamrisha kwa jina la Yesu kila silaha zote za kishetani, maadui, kila pepo mchafu, I command you now in the name of Jesus, in the name of Jesus, every power of darkness now I command you, I command you out. Naachilia moto wa Bwana sasa kuteketeza kazi yote ya shetani, mipango ya shetani yote, mipango ya shetani, chomeka haraka ukiondoka, chomeka magonjwa, magonjwa, kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu inaweza kuwa inakaa ndani, out, chomeka, hangaika uende, toka, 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 in the name of Jesus. Baba, natangaza kuanzia siku ya leo, kipawa kilichokuwa ndani, kilichofunikwa na shetani, ninakifungua siku ya leo, ninakifungua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa. Naamrisha, natoa amri, awachiliwe in the name of Jesus. Kila nguvu za giza zichomeke na ziondoke katika jina la Yesu Kristo. Naachilia Bwana ushindi, naachilia neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Navunja mipango ya shetani in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu.
Dear Lord, I worship you. I worship you. Dear Lord, I worship you. I worship you. Dear Lord, I worship you. I worship you. Dear Lord, I worship you. Father,
I worship.
Dear Lord, I lift you high. I lift you high. Dear Lord, I lift you high.
Oh Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na kila roho yoyote, iwe ya magonjwa, iwe ya kumzuilia kusimama kwa kazi kwa makusudi yako, na ing'oa in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Maroho za kufuata, maroho za kuvuta nyuma, ninazichoma kwa moto wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Baba, nafungua kipawa, ile kipawa uliweka ndani yake, kuanzia sasa hautazuiliwa tena. I set you free. I You free. Tatumikia Bwana bila kung'ang'ana, bila kuhangaika. Katika Thank you, Lord, we give you praise and we give you honor, Lord. Now you are free in Jesus' name. Baba, twakuabudu, twakuabudu. Baba, twakuabudu. Yesu. Baba, pokea sifa, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh Baba, wewe waweza, wewe waweza. Baba, wewe waweza. Baba. Hakika, hakika Mungu anaweza, anabadilisha hali yako, anabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Mahali pametamani kwa miaka mingi kuingia, sasa Bwana anakuingiza kwa
Nakemea kila pepo, pepo mchafu ambaye anasema hawezi akainuka, ninamng'oa siku ya leo kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka in the name of Jesus. Baba, naachilia nguvu zako, nguvu za Roho Mtakatifu, mujaze sasa, mujaze sasa, kunywa nguvu za Roho wa Bwana, funguliwa ndani yako,
kafanye kazi ya Mungu. Yes, pokea kufunguliwa, pokea funguliwa, funguliwa siku ya leo, funguliwa siku ya leo, funguliwa kabisa. I set you free. Vifungo vyote vikatike, nakata vifungo, nakata nira zote, nakata nira zote, kila kifungo kikatike, kila kifungo kikatike, zikatike vifungo, kila kifungo kikatike in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu natangaza waachiliwe, natangaza waachiliwe, natangaza waachiliwe. Ingia kwa nafasi yako, ingia kwa nafasi yako sasa, ingia kwa nafasi yako sasa, na kuingiza kwa nafasi yako, na kuingiza kwa nafasi yako in the name of Jesus. Hautazuiliwa tena, hautapingwa tena, hata maroho za familia hazitaongea tena, nimezinyamazisha. Now, now, the name of Jesus. Naamuru awachiliwe kabisa, complete in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Now you are free. Jesus. Bwana ume
Kiti chako cha enzi.
Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa katika kiti chako
cha enzi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta mtoto huyu mbele zako. Ninatangaza kuanzia saa hizi, magonjwa hufuata watoto na hatima zao, ninazifunga na kuzikemea katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote ya wanadamu yanayoweza leta Bwana shida kwa mtoto huyu, nimeyafuta leo kwa anga yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka, amani, furaha na hata hekima kwa wingi kimasomo na kimaisha, na nimefunga mambo ya kugonjeka, mambo ya malaria na magonjwa kila aina, nimeondoa juu yako, nimeondoa juu yako, na kama ilikuwa umepona, in the name of Jesus I set you free. Oh God. Baba, ni asante kwa ajili ya familia. Natangaza ulinzi wako na neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na kukemea kila madhabahu zote zinazoweza Baba kuwainukia Na kuwavuta nyuma na kuwaonea, ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka. Hawa watainuka, hawa watainuka, utainuka, utafaulu, utainuliwa na Bwana, utazaa God, utamtumikia Mungu. Baba ni asante, nimetangaza roho ya kuwaonea, madhabahu zote za ufalme wa giza, za magonjwa, nimebomoa kuanzia leo. Nikiwa kwa hii madhabahu, magonjwa kwa hii nyumba yameisha. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nainua amani na uponyaji kwa hii jamii. Hautagonjeka tena, ugonjwa umeisha. In Jesus name I pray. Baba, ni asante kwa ajili ya mtoto, namfunika kwa damu yako takatifu, na nena amani na kibali chako Bwana. In the mighty name of Jesus, natangaza kibali na furaha yako kuanzia leo. Hakuna mambo ya kugonjeka. Homa nimeifungia milango. Homa, magonjwa ya joto nimeyamaliza. In Jesus name. Baba, natangaza ulinzi kwa hii familia, naibarikisha mbele zako, navunja kila madhabahu, madhabahu zote za kuwaonea adui. Kuanzia leo kazi yako imeisha kwa hii jamii. Maneno yote yaliyonenwa na wanadamu kinyume cha hii familia ninayakanusha na ninatamka baraka, natamka kibali, na nena baraka.